Hapa nafasi yako wewe ambayo unaenda kucheza Tatu Mzuka, uendelee kucheza kadri uwezavyo, lakini usisahau namna pekee ya kucheza ni ile ambayo mimi ninakuongoza. Ukihitaji namba ya kampuni nakupa mimi ambayo ni 555111. Hey, namba zako tatu za bahati hizi utazichagua wewe na utaziweka pale ukiombwa kumbukumbu namba. Na hii utakapoombwa kiasi unaweka shilingi 1000 yako tu na unatuma, tayari unakuwa umeingia kwenye draw hii hapa. Endelea kucheza kadri uwezavyo, lakini cheza kwa kiasi. Na huu ni mchezo unaosimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii hapa na kupeleka Arusha mimi, mara ambapo wewe utaenda kupata moja kati ya vitu ambavyo kabisa ulikuwa uvitazamii. Kumbe hata mama la mama la chuga huwa linatepeta likiona hela. Hii hapa milioni 10 ambayo imeenda kuigawa Arusha, sijui mwezi huu nitaigawa wapi. Twenzetu.
Kwa jina naitwa Getruda Jacobo Gaya, ninatokea Arusha, mtaa wa Ngusero. Nimeshinda milioni 10 kutoka Tatu Mzuka. Nilianza kucheza mwaka huu, niliona wenzangu wanacheza na mimi nikajifunza kucheza. Wakati ninacheza, matarajio yangu yalikuwa ni ushindi. Nimecheza mara mbili tu nikashinda. Hiyo siku nilipopigiwa simu nilikuwa kwanza siamini, nikaa nabishabisha kwamba mimi sijashinda, kwamba nyie ni matapeli. Wakaniambia ni kweli umeshinda, nikawatumia message nikamwambia nyie ni matapeli bana, mimi sijashinda. Marafiki zangu wakaanza kunipigia simu, wakaniambia hongera, umeshinda milioni 10. Hapo ndo nikaamini kwamba nimeshinda. Sikulala mpaka asubuhi, nilikuwa naruka ruka tu. Hiyo milioni 10 yangu nitanunua kiwanja, na hiyo nyingine itakaobaki mtaji, nitafungua biashara yangu, nitatoka kwenye kazi za kuajiriwa, nitajiajiri.
Tatu Mzuka.
Huyo hapo Getruda Gaya, mama la mama kutoka Arachuga. Wadudu inabidi mwende mkamtembelee na kumpongeza, maana akasema atanunua kiwanja na baada ya hapo atajiajiri. Hii hapa nafasi yako. Wiki hii hapa nayo mambo mengi sana ambayo naendelea kukusisitiza, nitaendelea kuyafanya, lakini usisahau mwisho wa mwezi milioni 10 kama kawaida. Endelea kucheza Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yangu ya bahati ilikuwa ni 684. 684. Hiyo ndio zilikuwa namba Tatu Mzuka, na mwenye tiketi namba 16C919 ndiyo mshindi wangu. Naenda kumpigia simu aokote.
Halo.
Halo.
Hey.
Mambo.
Halo.
Halo. Habari yako bwana?
Niambie, nakusikia. Eh?
Unanisikia?
Hey.
Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka. Halo.
Hey. Mimi.
Mambo.
Halo, nakusoma niambie.
Umepokea simu yangu ukiwa wapi bwana?
Eh?
Umepokea simu yangu ukiwa wapi?
Ah, natokea hapa Ilala Chef Shamba, mkoa wa Dar es Salaam.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Omari Nasro Seif.
Mbona jina la babako umefikiria sana? Omari Nasoro Seif. Omari,
Hey. Hey.
unashughulika na nini?
Mimi shughuli zangu ni biashara ndogo ndogo ya mkokoteni, naendesha endesha, nauza uza maji tu hapa Dar es Salaam.
Ah, basi.
Hey.
Omari.
Hey.
Bwana, wewe unacheza na Tatu Mzuka?
Nachezaga sana, nacheza sana mno, nacheza mno.
Wewe Omari hilo.
Lakini sijawahi kushinda, napataga tu hela ndogo ndogo 1,850, shilingi 5,000 nishapata mara moja moja sana.
Hizo.
Eh.
Sasa Omari, leo
Eh.
tunatoa mkokoteni wa maji,
Eh.
tunaweka chombo cha moto.
Omari, naomba nikutangazie ushindi Omari.
Yaani eh?
Nakutangazia ushindi.
Ah, nimeshinda. Alhamdulillah, nashukuru, nawashukuru sana.
Omari, unajua umeshinda nini?
Nimeshinda nini?
Omari,
Eh,
umeshinda shilingi 500,000.
shilingi ngapi?
500,000.
500,000.
100,000, 2, 3, 4, 5, 500,000.
Alhamdulillah, nashukuru shehe, nashukuru, nawashukuru jamani kama nimeshinda.
Umeshinda. Mimi ndio Zembwela, mimi ndio bosi kutoka Tatu Mzuka.
Ah, sawa basi tuko pamoja, nashukuru.
Wewe Omari bado umejishindia pia.
Eh?
Umeshinda pia.
Nimeshinda.
Zawadi nyingine.
Zawadi nyingine ipi?
Pikipiki.
Pikipiki. Jamani. Asante sana.
Kwa hiyo una zawadi mbili, umeshinda pikipiki na umeshinda 500,000.
Nimeshinda pikipiki na 500,000. Alhamdulillah, nashukuru nashukuru.
Yote kwa pamoja umeshinda.
Asante, asante sana. Asante sana.
Omari, wewe utafanyia nini pikipiki?
Pikipiki bwana, nitaifanyia kazi hapa, nitakuwa boda boda hapa, nitakuwa nazunguka kijiweni hapa hapa tunapata senti.
Unajua kuendesha pikipiki Omari?
Ah, sijui, lakini yuko mwanangu hapa anajua.
Kwa hiyo utampa kazi.
Eh?
Utampa kazi.
Anaitwa Nasoro Sefu.
Sasa na hii 500,000.
Eh?
Na hii 500,000.
Hii 500,000 bwana, nashukuru hapa nitamalizia, kuna kibanda changu kidogo nataka nimalizie bati mbili tatu inanisumbua kidogo, kuna vuja vuja kidogo. Na ingine nitanunua chakula nitakula hapa na watoto.
Tatu Mzuka imemaliza tatizo. Omari, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru. Hey.
Nitakupa taratibu wa namna ya kupata zawadi zako, sawa? Haya, shukrani sana.
Haya, sasa nitapataje hiyo zawadi?
Omari, nitakupa utaratibu wa kupata zawadi zako.
Hey. Eh?
Nitakupigia simu na kukupa utaratibu wa kupata zawadi zako.
Hey. Haya, haya, haya.
Sawa eh?
Haya, sawa, asante.
Uko nyumbani?
Niko hapa Ilala Shamba.
Uko na shemeji?
Eh?
Uko na mkeo?
Niko mwenyewe tu hapa.
Haya, kazi njema Omari.
Haya, haya, asante.
Bwana, Omari huyo anauza maji na lile kokoteni lile. Nani? Lete madumu mawili. Sasa Omari ndio shughuli yake, anauza maji. Lakini leo hii Tatu Mzuka imemtoa kwenye kokoteni Omari. Omari ana chombo cha moto tukutuku ma pikipiki mpya kabisa. Lakini Omari huyu alikuwa na tatizo, bati linamsumbua linavuja. Omari nimempa na 500,000 kwa hiyo ushindi wake. Omari anabutua kombolela, anaikomboa familia kupitia Tatu Mzuka, anawezeka bati. Hiyo hapo ni nafasi yako wewe sasa, nami nikutake uendelee kucheza Tatu Mzuka vile vile ambavyo nimeendelea kukukumbusha utaratibu wa kufanya ndio huo huo. Ukienda pale katika eneo lako, uwanja wako wa kuweza kufanya michakato mbalimbali, utaombwa kumbukumbu namba. Hapa jina la Tatu Mzuka ndipo linapoingia. Chagua namba zako tatu ambazo wewe unaamini una bahati nazo, ziweke pale. Namba kampuni nakupa mimi kutoka Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Kiasi ni shilingi 1000. Tuma uingie kwenye draw na uendelee kushinda kama kina Omari wanavyoshinda kutoka kuendesha mkokoteni wa maji, sasa anaendesha pikipiki ya kwake na kiasi cha shilingi 500,000 anaenda kukarabati nyumba yake. Mimi nitarejea tena hapa Jumamosi ijayo, lakini kwa sasa nataka wewe uamini, kila Jumatano hapa huwa anatoa samani za ndani na pesa taslimu, lakini Jumamosi huwa anatoa mitaji ya biashara na pesa taslimu. Hii ni nafasi yako wewe ya kwenda kumwangalia mshindi wangu mwingine. Nitarejea hapa Jumamosi ijayo.
Mimi Mohamed Saidi Shabani natokea Nguvu Mali Bucha, ni mshindi wa Tatu Mzuka wa pikipiki na 500,000.
Ya Tatu Mzuka nilisikia, nilionaga tu kwenye TV, redio watu wakishinda. Kuna siku moja niangalia watu wanavyoshinda, nilifurahi sana na mimi nikasema ngoja nijaribu niangalie bahati yangu. Siku napigiwa simu, nilikuwepo katika mishemishe zangu za kazi. Ni kwanza sijaamini. Sijaamini, nilipigiwa na dada mmoja akaniambia kwamba umeshinda Tatu Mzuka. Mara mwisho wa siku nikapigiwa na jamaa mmoja aitwa Zimbwela. Ndo alivyonipigia mimi nikaamini. Akaniambia bwana Mudi, umeshinda pikipiki pamoja na 500,000. Na kweli pesa nilipata 500,000 kwenye simu, nilipewa cash, haijakatwa hata 100. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mzuri sana.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.